Gusa achia, tutafute hat-trick.
Ah, sasa hivi imebadilika.
So twende kwao, yani gusa achia, tutafute hat-trick.
Tutafute hat-trick.
Yani manusura unasema yani dakika, kama pengine tungekuwa kuna dakika nyingine, leo Ibrahim Bacca angepiga hat-trick yake, tulikuwa tunatafuta, kwa sababu sasa hivi operation yetu kila mechi mchezaji aondoke na mpira. Kwa hiyo tuchukue fursa hii kuwaambia mashabiki wa Yanga, kumradhi, mechi ya leo hamna hat-trick, tumepata goli mbili, goli ambazo Ibrahim Bacca anafikisha kuwa na goli 5. Kuna watu wana magoli 5, wana penati, wamechinja kuku, wamepika na mapilau, vigelegele kibao. Sisi magoli 5 anayo beki na tunaendelea na maisha mengine na tunatamba nayo.
Na mnatamba nayo. Umemaliza mechi bila kuruhusu bao, ilikuwa na maana clean sheet.
Clean sheet. Sio kila timu inaweza kufanya hivyo. Sio kila timu inaweza kufanya hivyo.
Ukiwa na maana gani hapo sasa Movich?
Yaani ni timu chache sana unaweza zikakusanya magoli mengi lakini zisifungwe. Unajua mechi iliyopita nilikwambia, mechi iliyopita ilikuwa mechi yenye pressure sana ya kuwatuliza wachezaji lakini kuleta amani kwa mwalimu kwamba kuona ile mfumo wake wa kukimbia sana kwa wachezaji unaingia. Kwa hiyo tumepata matokeo. Sasa hivi kila mchezaji anacheza kwa kujiamini. Umeona leo tumeanza na mabeki ambao wote ni Watanzania wazawa kuanzia namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Inamaanisha kwamba kila mchezaji sasa hivi yuko tayari kwa ajili ya mechi ambazo zinakuja. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kizuri na tunaendelea kuisupport timu yetu, lakini kikubwa kufanya rotation ya wachezaji.
Halo.
Mwalimu aliondoka alitukamisha kwa sababu alikuwa na kundi fulani ambalo wakikosekana ama wakidrop viwango vyao timu inakuwa inapata shida sana. Lakini leo umeona Farid Mussa baada ya muda mrefu, lakini kaanza kacheza vizuri sana. Kibwana amecheza vizuri kweli kweli, kwangu mimi moja kati ya namba 2 ambazo zinaendelea kunikosha. Kwa hiyo so far tunatamani kuendelea kuwaona wachezaji wakiwa wanabadilishana badilishana pale.
Wapi huko kaka?
Kwa namna ambavyo Movich umezungumza hapo, tafsiri yako ni kwamba huenda mwalimu aliondoka kuna mahala palikuwa hapako sawa.
Ah, sasa
Yes, alikuwa na kundi la wachezaji ndio wao wao. Yaani wametupa matokeo ni kundi moja.
unakufahamu huku nyuma ya uwanja?
Kwa hiyo wengine walikuwa hawawezi kufanya vizuri.
Huu uwanja uliopo nyuma yake unafahamu?
Kwa hiyo kwa kuona kitu ambacho leo kimefanyika kwangu mimi naamini ndio ambayo timu inabidi iwe, yani timu inabidi kila mchezaji aweze kucheza katika kiwango ambacho ni kizuri zaidi.
Ehe, sawa sawa.
Na Movich umemzungumzia Farid Mussa.
Njoo huku, njoo kwenye barabara ya zege huku.
Nataka tuzungumzie kwa ufupi namna gani ambavyo umemshuhudia leo alipocheza dakika.
Leo amecheza vizuri sana, amecheza vizuri sana. Umeona Farid Mussa ni mchezaji ambaye anacheza direct football, Musa achia twende, ndo mpira wake. Anachukua mali, anaweka chini, anasogea pembeni, anaenda kushoto, anaenda kulia. Hana pressure japokuwa ametoka katika majeruhi ya muda mrefu sana, lakini haimaanishi kwamba yeye ni hawezi kuendelea kustahili kucheza pale. Kwa hiyo ameonyesha kiwango kizuri na tutaendelea kumtumia kwa sababu umeona kama hivi ratiba zimekuwa yani zimekuwa ni ngumu sana. Tumetoka kucheza juzi, leo kesho tunasafiri kwenda Dodoma tena, Jumatano tuna mechi. Kwa hiyo ratiba zimekuwa imebana. Kwa hiyo lazima uwe na wachezaji ambao wote wanaenda kuperform katika kiwango ambacho ni kimoja.
Movich, nyie mnashinda lakini mtani wenu pia naye anashinda.